Mtazamaji wa JEL TV, bado furaha imeendelea kusheheni mahali hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam, na kama ambavyo tumekuambia wazazi wana furaha. Nini ambacho kinaendelea kwa mzazi wa Kelvin baada ya kuona leo kijana wake ameweza kutunukiwa, kupongezwa, lakini pia kuona kwamba sasa ile safari yangu leo ndio imekwenda kutimia. Habari za wakati huu baba?
Nashukuru, nzuri sana.
Heshima yako.
Amina.
Karibu sana. Tungependa kwanza kufahamu majina yako, lakini pia ukatuambia ni mzazi wa nani.
Kwa majina mimi naitwa Daniel Katamboi, ni mzazi wa Kelvin Robin ambaye alikuwa anasoma Jiangxi Traditional Medicine University.
Furaha yako ikoje leo baada ya kuona kijana wako kweli leo ameenda kukamilisha safari yake ya kimasomo?
Hatimaye ni furaha iliyozidi kifani, kwani ni muda mrefu tumekuwa tukisubiri hili tangu mtoto ameondoka hapa 2016 zoezi hilo lilipoanza mpaka hapa kufikia sasa hivi ni kipindi ambacho tunasema tunashukuru sana. Mungu ametuwezesha. Tumepita kipindi kigumu kile kilichokuwa na cha COVID na sasa hivi ni something of history. Tunashukuru kwa JEL kwa kuhusika na hili zoezi zima na mpaka tukafikia hii hatua ya watoto kugraduate. Tunajua ni mtihani mgumu ambao tumepitia wazazi, kipindi cha ugonjwa ule, ilikuwa ni hatari kidogo. Lakini kufikia hapa tunashukuru kwa sababu yametimia.
Graduation ya leo imeweza kukusanya mawaziri watano tofauti. Kulikuwa kuna waziri wa elimu, naibu waziri wa elimu Zanzibar, kulikuwa kuna naibu waziri wa wizara ya mambo ya ndani, wizara ya afya, lakini wizara ya elimu yenyewe. Kwako hii imekupa mwanga gani katika kuhakikisha kwamba sasa vijana wetu wamekwenda na wamerudi, lakini taifa limewaona?
Kwanza hili ni jambo lilikuwa jema sana kwa ajili limewaunganisha mawaziri kutoka serikalini wakati tulipokuwa na changamoto za kutokukubalika. Kwa mfano wa kwangu wamesoma medicine, wamezunguka sana, wamepata changamoto nyingi, lakini tumepata comfort kutoka kwa mawaziri ambao wamesema hili jambo wamelichukua na wanalifanyia kazi.
Ndio.
Na hata mmoja ambaye amesema wa medicine amesema kwamba anaenda kuita kikao ambacho ataita jopo lake ili waweze kulidiscuss hili jambo kwa pamoja na kuliweka sawa.
Ushauri wako kwa kijana wako ni upi?
Awe mvumilivu, Mungu atasaidia, mambo yatakuwa salama.
Mimi nikushukuru sana.
Amen.
Asante sana.
Amen. Asante.
Ni mmoja wa wazazi ambao leo wamekuja kushuhudia kijana wake akiweza kukabidhiwa tuzo, lakini kuona kwamba furaha yake inakwenda kutimia na kile ambacho kimeweza kufanyiwa na Global Education Link kuwakusanya vijana hawa, kujenga network na kuhakikisha kwamba malengo yanakwenda kutimia, kimefanyika hapa katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Mimi ni Mwanahamisi Simai, tuwe pamoja kupitia JEL TV.